Nchi hii kuna tatizo kubwa, sio tu la kuvunja haki za binadamu, lakini pia utawala wa sheria hauheshimiwi kabisa. Changamoto kubwa kweli kweli. Sasa nikijaribu kuangalia tu kama alivyosema Joel, sasa kwa kuangalia Loliondo. Tunajua kwamba ni mwaka jana tu wananchi walivamiwa kijeshi. Ni kwamba serikali imekaa wakaona kama tunajua kwamba Loliondo tangu 1992 93 ndio alipewa Mwarabu wa United Arab Emirates kama kitalu cha uwindaji ambacho serikali yenyewe imekiri kwa ripoti ya tume ya Warioba kwamba ilikuwa imechukuliwa kwa njia ya rushwa kwa faida ya viongozi, sio kwa nchi. Yaani nchi haipati faida hata shilingi 100. Ni wale viongozi tu waliotoa vitalu ndio wanakuwa mabilionea. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Warioba ya 95 ya rushwa. Sasa kwa miaka yote wanajaribu sana kupora hii ardhi ya wananchi kuhakikisha kwamba yule mtu anapewa yani exclusively kwa ajili ya hunting. Na imekuwa ni vita, wananchi wengi wa Loliondo wamepoteza maisha, wengine wamekuwa vilema, wengine wamepata, na hii imekuwa ni tatizo kubwa sana. Na tangu 2009 ndio walianza kufanya uharibifu mkubwa dhidi ya watu, kuchoma makazi kipindi cha Kikwete. Wakarudia tena kidogo 2013. Baadaye Pinda akaja akaandika waraka kwamba ile ni maeneo ya watu, akaandika barua kabisa, akatoa maelekezo ni ardhi ya vijiji na wananchi hawawezi kuja kuondolewa. Na Kikwete pia akatweet baada ya kelele kwamba hakuna mtu, haitawahi tena kutokea na hakuna mtu wa kuwatoa wale watu kwenye maeneo yao. Na baadaye 2017 kipindi cha Magufuli ikatokea vurugu kubwa sana 2017. Makazi ya watu yakachomwa, alikuwepo waziri alikuwa huyu Magembe, profesa yule, yamechomwa moto, watu wamehamishwa kwenye maeneo hayo. Na baadaye ikaja kutokea mabadiliko kwamba kelele tena imekuwa nyingi, watu wamelaani, wamefungua kesi mahakama ya Afrika Mashariki, na baadaye wamekuja tena wakaja kurekebisha, na Kigwangalla kutoka hadharani baada ya Magembe kufukuzwa kazi, akaja akasema, akakiri kwamba waliomtangulia wote walilipwa mabilioni ya fedha, mabilioni ya dola, lakini yeye kidogo alikuwa mdogo sana, nyoka mdogo, alikuwa labda angelipwa hela kidogo. Na toka siku hiyo mkurugenzi wa hiyo kampuni OBC akapelekwa mahakamani akashtakiwa kwa money laundering, hii ilikuwa sijui nani za uhujumu uchumi kama money laundering, lakini baadaye alikuja kutoka kwa plea bargaining. Na tunakuja sasa kuona, lakini katika historia yote hakuna uchafu uliotokea kama 2022, kwa sababu watu zaidi ya 2000 walikimbilia Kenya kama wakimbizi. Watu 31 wamepigwa risasi, watu zaidi ya 100 wamekamatwa, 20 wamepewa kesi ya mauaji. Oleng'io na wenzake wawili wamepotea na wanawake wamebakwa, na mengine machafu zaidi yametokea. Wananchi waliona njia ya busara zaidi, wakaamua kwenda mahakamani kupinga tangazo la waziri wa maliasili na utalii. Wanafungua kesi, rais akatangaza kesi iko mahakamani. Tunajaribu kuzungumzia utawala wa sheria. Kesi iko mahakamani dhidi ya tangazo la waziri. Rais akijua kwamba ipo mahakamani na mahakama inabidi kuheshimiwa proceeding, akaamua tena kutangaza eneo lile lile ambalo ni subject to court proceeding with intent to undercut judicial proceedings, akatangaza eneo lile kuwa pori la akiba. Wananchi wengine wakafungua kesi tena kupinga tangazo hilo. Sasa tarehe 22 mwezi wa 8 mahakama ilisimamisha tangazo la rais kwamba operesheni zake zisimame kama ilivyo, yani ni kama ile GN imesimamishwa isifanye kazi popote, inoperative, mpaka wananchi wale wafungue kesi ya msingi isikilizwe mpaka mwisho, mahakama itoe uamuzi ukweli uko sehemu gani.
Kwa maana hiyo wasitumie GN hiyo ya rais kukamata, kufukuza wananchi katika maeneo yao, kwa sababu kule pia kuna makazi. Waliondolewa kwenye makazi yao 2022 na hadi kwenye hiyo sehemu kuna sehemu kuna shule, kuna sehemu kuna nani ya maji, mambo mengi yako kule, lakini wamechukua tarehe 19. Kwa hiyo wananchi kule, baada ya tangazo la waziri kusemekana kwamba iko stayed lisitumike, wakaendelea kusubiri sasa kesi nyingine ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu dhidi ya waziri wa maliasili na utalii, ilikuwa ya Pindi Chana, ambaye alitangaza kwa mbwembwe sana, mbwembwe nyingi kweli kweli, na nadhani atakuwa ni kati ya mtu ambayo katika historia ya Wamasai, acha tu abadilika apelekwe wapi, lakini hatasaulika, yaani asauliki kamwe, lakini aangalie tu. Mahakama ikaja tarehe 19, mahakama ikasema kwamba lile tangazo la waziri halikufuata utaratibu wa lazima wa kisheria, likiwemo kuwashirikisha wadau na wananchi ambao ndio wahanga wa tangazo lake. Kwa maana hiyo mahakama imemkuta kwamba yani kwamba ingetakiwa kuwa ingefutwa, lakini kwa tafsiri ya mahakama anasema marehemu kabla ya kufa alikosea, lakini ningemuua, lakini sasa siwezi kumfufua. Kwa hiyo akasema kwamba tayari rais ametangaza eneo lile kuwa pori la akiba. Kwa maana hiyo tangazo la waziri lilikuwa limekufa. Sasa cha ajabu baada ya sasa, maana yake sasa kama tangazo la rais limesimamishwa na tangazo la waziri limesemekana kwamba halipo, nani tena anaendelea kuwazuia wananchi kutumia maeneo yao? Kwa nini wananchi wanaendelea kuteswa? Hiyo kitu kama vile imeleta panic nyingi sana. Lakini kwa hiyo wananchi wanatumia ardhi yao kama kawaida wanavyotumia. Kwa nini mifugo watu waendelee kuwa maskini kwenye ardhi yao? Kwa sababu mwaka jana waliwafanya watu wengi maskini. Yaani watu wa Loliondo, kati ya jamii ya Kimasai ya Tanzania yote, ni jamii ya Loliondo ndio walikuwa wako determined, wameondoa umaskini kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ardhi yao ni nzuri na rutuba nzuri, wana mifugo walionona, walibadilisha mifugo yao ya kisasa. Yaani katika sehemu zote ambazo nimetembelea ni watu ambao wamepiga hatua kubwa sana kwenye sasa ufugaji wao, lakini wamefanywa maskini wa kutupwa. Tena ghafla, hawajatarajia, wanaanza kufilisiwa mifugo, wamefilisiwa vya kutosha kuanzia 2022 mpaka sasa hivi. Wananchi wa Loliondo wamefilisiwa mifugo kabisa, kwa sababu walikuwa na choice mbili: kuacha mifugo wafe nyumbani au kutake riski. Ni heri wafe, yaani kwamba ni heri wakamatwe wauzwe kuliko kuwaacha nyumbani nikiwa naangalia wanakufa njaa, kwa sababu yani unakuta nani zinapita karibia na nyumbani kabisa, huna sehemu ya kupeleka mifugo. Ni kwamba ilikuwa ni vita ya ufugaji. Kwa hiyo dada Maria, hiyo ndio ilikuwa imetokea, lakini cha ajabu wameanza kukamata mifugo, na cha ajabu zaidi, mtu ambaye tunaamini kwamba ndio custodian, mlinzi wa sheria namba moja wa nchi hii, serikali na mawakili wa serikali wanajua vizuri sana. Tumeona statement walioitoa, wamefafanua na mwisho wa siku wakatoa instruction ama ushauri kwa serikali kwamba waendelee na sheria za kawaida za kuzuia mifugo kuingia katika lile eneo, kwa ikiwemo kuomba ruhusa kama au labda kama hawajaomba ruhusa basi wataifishwa, wakamata, wafanye shughuli zingine. Hao ni mawakili wa serikali, na hii imekuwa ni desturi mbaya sana kwamba hii ni mara ya pili nimeona mawakili wa serikali wanafanya hivyo. Kuna kesi nyingine imewahi kutolewa na nadhani decision imefanywa kuhusu jaji mkuu, wametoa tena huo ufafanuzi na kuandika. Sio kazi yao kufanya hivyo, ni kazi ya mahakama kutoa na kufafanua uamuzi wake. Wao kama hawajaridhika wangetakiwa kukata rufaa. Na hiyo sasa, hiyo ndio picha halisi ya hali halisi inavyoendelea, na hiyo pia iko kwa Ngorongoro. Na kama ulivyoniuliza kuhusu sehemu zingine za Tanzania, sio Loliondo tu wala sio Ngorongoro. Tuliona Msomera iliyotokea huko Tanga, wananchi waliishi huko kabla ya ukoloni, halafu mwaka 2022 unakuja unawaondoa, waambia nyinyi ni wavamizi. Kwa hiyo tunawaondoa kwa sababu mko kwenye game risk controlled area, ambayo zamani ilikuwa inaruhusiwa watu kuishi na watu waliishi kabla ya ukoloni, baadaye zikaja kuanzishwa game control ambazo watu hawanyimwi kuingia, haina uhusiano na umiliki wa ardhi. Unawahamisha alafu unawaweka watu wengine. Yaani kwamba watu wa Msomera Tanga ambao wanaishi tangu zamani, mashamba yao, maeneo yao yote wanaolima kwa miaka yote, mwaka jana yamegawiwa kwa watu waliohamishwa kutoka Ngorongoro. Makazi yao yanapewa kwa watu wa Ngorongoro, viwanja vyao vyote. Na nimekuta watu wengi, kuna kesi zimefunguliwa mahakamani, dada Maria, mtu ameshinda kesi 2020, wanadaiana wao kwa wao watu wa Msomera kwamba ardhi ni yangu.
Ndio,
Mahakama ikatoa kwamba huyu labda mtu fulani ni mmiliki wa ile ardhi, alafu leo unakuja kuambiwa huyo mtu amenyang'anywa, ameambiwa ni mvamizi. Mahakama yenyewe imekiri kwamba ni ardhi yake. Maeneo mengine kusini, wafugaji nchi hii wanapitia mateso makubwa sana, hasa hasa tangu 2021. Mimi nilipofuatilia sasa, alipoingia Rais Samia madarakani, tumeona mkuu wa mkoa mmoja analalamika kuhusiana na decision ya mahakama kuachia mifugo. Amelalamika kwamba mifugo wameachiwa na mahakama. Kwa hiyo anasema labda analalamikia kuhusu mahakama. Na rais pia alikuja kuzungumza hadharani kwamba tunaona wafugaji wanatoa hela. Nani amewapa wafugaji hela? Kwa hiyo anakuja kuachia mifugo. Kwa hiyo kuna namna fulani trend inayoendelea ambayo inaonekana kama vile vita dhidi ya ufugaji, lakini pia hata kidogo hope kidogo ambazo zinapatikana mahakamani haziheshimiwi. Nimeona sehemu nyingine huko Liwale kama sikosei, mwaka jana watu wameshinda kesi mahakamani kuhusiana na mifugo, lakini DC akakataa wao mifugo kuachiwa ambako walipo fine. Yapo mengi sana yametokea sasa mikoa ya kusini ambapo kulikuwa na operation ya kuondoa wafugaji. Na sehemu nyingine labda ambao watu wanaitwa wavamizi, tumeona hata iliyotokea kule Mbarali. Walienda wakalobi wakatapeli World Bank, au labda kwa kukubaliana kwa makusudi wakatumia ile hela kwamba wanaenda kufanya upanuzi na kutangaza utalii. Tumeona kilichokuja kutokea, na ni mateso tangu 2000 na zamani kabisa, tangu kipindi cha Kikwete. Lakini tuliona mwaka jana alichofanya huyu Waziri Mabula, anakuja wanawatangazia watu kwenye vijiji karibia vitano kwamba vijiji vyenu vinafutwa moja kwa moja, watu hawalipwi fidia, hawapewi chochote. Imepelekea watu wengine kupoteza maisha, watu kubakwa, na tumeona kuna wakina mama wamepigwa. Tuliona kuna nani siku moja ilikuwa inasambaa inaonyesha wale rangers wamewapiga wananchi, na nimeona yule Mchengerwa ameenda, sijui alikuwa anawapa hela kiasi gani. Na nadhani wote tumeona dada Maria, World Bank wanalalamikiwa kwamba wamekuwa ni complicit
ndio washirika.
kwenye uhalifu wa nani, haki za binadamu unaofanywa na serikali kwa watu wa Mbarali na maeneo ya Ruaha. Sasa wamesema kwamba wamekuja wamefanya utafiti, wameinvestigate kilichotokea kupitia hela ya World Bank, yaani shirika la Umoja wa Mataifa. Imagine kwamba haya mambo yanaenda kiasi gani. Kwa hiyo dada Maria, kwa ufupi, hali ni mbaya kweli kweli, na rule of law kwa nchi yetu ipo kwenye theory, lakini ni practice kama ina involve mtu mwenye deeper pocket, strong person, wananchi tuna hali sana ya kuendelea kupambana, kushikamana, kudai utawala wa sheria, mabadiliko na katiba mpya. Hali tuliyopo kwa kweli haiwezi ikamfavor mtu wa kawaida, na tutaona kwa mfano hii kesi ya contempt, ya kuhusu contempt of court kuhusu nani watu wa Loliondo. Kwa kweli nadhani njia sahihi ni kuwashtaki wote under their individual capacity kwa kuidharau oda ya mahakama, na watajibu wao kama wao. Tutatesti pia utawala wa sheria na kweli kama mahakama zetu kweli zipo huru dhidi ya some people ambao tunaamini wanasema ni strong kwenye nchi hii. Na hii sasa inatupelekea kwenye hoja ya leo Tunaposema kwamba mwamko wa wananchi katika harakati na namna ya kupata umoja wa kitaifa. Dada Maria, kwa matatizo yetu haya tunayopitia kama wananchi wa kawaida na harakati hizi ambazo tunafanya wakati tunapambana na haya matatizo, tunaona machinga wamepiga kelele Kariakoo, tumeona wananchi wa Ngorongoro, tumeona Mbeya, na tutaendelea kuona sehemu zingine, hata mkoa wa Mara tumeona. Hii inanipa hope kwamba wakati mwingine aliposema Martin Luther King Jr. kwamba wakati fulani giza linapokuwa yani kisa kinene, yani giza ni fursa ya kuona nyota, na kuna dalili kwamba kunaweza kukakucha. Na hiyo inanikumbusha kipindi kile nimeona harakati zile zinazozunguka duniani, kipindi kile watu wa colored walipokuwa wanadai haki zao dhidi ya kipindi cha ubaguzi. Nakumbuka kipindi kile cha Arab Spring ile Libya, nimeona Tunisia, nimeona hadi Sudan na sehemu zingine. Haijalishi nani amekuja kuingia baadaye, lakini wanaonyanyasa watu lazima pia wataondoka. Na hiyo dada Maria haitachelewa. Ni kwamba tuendelee kuwa consistent, otherwise tutashinda sana. Nashukuru sana dada Maria, maana hata nilivyo naona simu yangu inaelekea itazima.
Naona pole sana Dennis, pole na nashukuru pia kwa kuja kwako. Nimefurahi kwamba umeweza kueleza yale ambayo yanaendelea, kwa sababu kuna watu ambao wanasoma tu taarifa kupitia mitandao, lakini tunaona magazeti mengi hayatoi taarifa hii muhimu kuhusiana na yanayoendelea. Pia nimeguswa sana na kile ulichoeleza namna gani wananchi wa Loliondo wamefukarishwa na walikuwa wana hali nzuri kabisa. Yaani huu ni uovu wa hali ya juu kabisa. Naomba pia nitoe taarifa kwa wale ambao wame